For the public consumption. Gen Man is here.
Ushirikiano muda mrefu sana tangu mwaka 2017 kati ya Fenty ya Rihanna pamoja na Puma ama Puma umeendelea kuwa na matokeo mazuri sana, hasa kwa kuachia bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa na mapokezi mazuri upande wa mashabiki. Sasa Rihanna kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amethibitisha kuwa kupitia Fenty, yani kampuni yake, pamoja na Puma wamekuja na matoleo mapya ya viatu. Viatu hivi vinaitwa Creepers Fat na tayari vinapatikana kwenye website yao kama unavyo kwenye website hii. So hizi ni rangi mbalimbali ya viatu husika, ushirikiano kati ya Rihanna kupitia Fenty pamoja na kampuni ya kimavazi ya Puma. Na ukitizama hizi Creepers ni nzuri sana za kuvutia na zipo katika rangi mbalimbali, na uzuri tu ni kuwa bei yake si kubwa sana, kuanzia $75 mpaka $140 ndio bei husika ya viatu hivi. Sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Rihanna, kitu ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi sana ni namna ambavyo ameachia ama amehusika kwenye tangazo la bidhaa hizi husika, ni viatu hivi. Kwenye video hii kama uionavyo, Rihanna ametokea katika muonekano mbalimbali. Muonekano wa kwanza akiwa amevalia majani, yani jani hili ndio kalifanya kama vazi, alafu kwa chini sasa vinaonekana hivi viatu vya Puma kama unavyo saini yao ama logo, na kwa juu hapo kwenye kamba, yani ukishafunga kamba kwa juu utaona kabisa kuna hilo neno la Fenty, kampuni yake. So ni ushirikiano kati ya wawili hawa. Ukiachana mrembo huyu kuvalia majani hayo, kuna hii picha nyingine anaonekana kama kajifunga tambala fulani hivi ambalo ukiliangalia kwa mbali ama kwa haraka unaweza kuhisi ni kama kajifunika gunia tu, lakini kwa chini kavalia viatu hivyo pamoja na socks and location, namna ambavyo ameweza kuvalia na kukalia kwa eneo la juu kidogo kama gogo hivi, imeweza kutilia nakshi kwenye tangazo husika. Lakini pia sehemu nyingine ambayo ameweza kuhusu ni vazi, yani sio vazi lakini ni kama vitu fulani hivi ambavyo kwenye nyumba za vijijini zinaweza kutumika kama roof, lakini ameweza kulidesign kama nguo na kulivalia. Lakini sasa kitu muhimu tu ni kwamba anaitangaza bidhaa yake, so kwa chini amevalia viatu hivi ambavyo ni Puma pamoja na Fenty upande wa ushirikiano, na vinaitwa Creeper Fat, viatu vya kuvutia kabisa ambavyo tayari hata mashabiki wameweza kuvutiwa navyo kutokana na muonekano. Lakini wengi kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Rihanna kwenye tangazo hili wamesema kwamba ni ubunifu wa aina yake, lakini sio hivyo tu, ni njaa ya kuonesha wazi kwamba anaitafuta pesa upande wa uwekezaji huu kwenye masuala ya mitindo pamoja na mavazi, licha kwamba watu wengine wanasema kwamba huku ndiko ambako amekuwa akiweka nguvu kubwa tu, lakini ni lini anaipata album mpya? Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.